All this time.
Karibu mwana Chelsea, leo tupo na Francisca Kirby. Ndiyo, Fran Kirby, mshambuliaji wa timu ya Chelsea ya wanawake. Cha msingi, hakikisha una subscribe channel ya Darajani 1905 ili usiweze kuzikosa habari zote za Chelsea kwa lugha adhimu ya Kiswahili. Lakini pia hakikisha unashare na wenzako. Pia hakikisha unatufuatilia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, tunatumia Darajani 1905. Karibu sana. Mimi naitwa Hosea kutoka Darajani 1905. Leo tuko na Fran Kirby, Francisca Kirby, mshambuliaji wa timu ya wanawake ya Chelsea. Fran Kirby alizaliwa mnamo tarehe 29 Juni mwaka 1905 huko Reading nchini England. Baba yake ni Steve Kirby, aliwahi kuwa mshambuliaji wa akademi ya Sunderland na kwa sasa anafanya kazi kama dereva wa treni. Mama yake Denisia alikuwa muuguzi wa magonjwa ya akili. Kuanzia utotoni, Francisca Kirby alikuwa na kipaji cha hali ya juu. Francisca Kirby alijiunga na klabu ya Reading akiwa na umri wa miaka 7 pekee. Alikuwa mtoto mwenye kipaji cha asili, hata makocha wake huko Reading walikuwa wamemtabiria makubwa. Francisca Kirby alikuwa na ndoto za kuwa mwanasoka wa nyota wa England siku za usoni. Mama yake alikuwa chachu wa Francisca Kirby kupenda mpira wa miguu. Fran Kirby aliendelea kuonyesha makeke na kuendelea kutamba viwanjani, lakini wakati huo hali ya afya mama yake Denisia ilikuwa inazidi kudhoofika. Katika umri wa miaka 14, Francisca Kirby alimpoteza mama yake.
Think about me one more time before you go.
Hakika ilikuwa ni nyakati ngumu sana kwa kijana huyu mdogo wakati huo. Kumpoteza mama yake kulimwacha Fran na makovu makubwa, kwani mama na bintiye walikuwa na uhusiano wa kipekee sana. Denisia alikuwa akiwepo kila wakati akimwangalia binti yake mzuri akicheza na kushinda mechi katika mpira wa miguu. Francisca Kirby alimpoteza mama yake mbele yake na hakuwa na habari yoyote kwamba amempoteza mama yake. Janga hilo lilimgusa sana maisha yake pale ambapo baba yake mzazi alimfunulia siri hiyo. Kwa Francisca Kirby mwenye miaka 14 wakati huo, maisha ghafla yalisimama, maisha yake yaliathirika. Francisca Kirby ilibidi ajitahidi miaka ijayo kukubali kuwa amempoteza mama yake mzazi na maisha mengine endelee ili aendelee kusakata mpira. Safari ya mafanikio ilianza ili kuishinda huzuni. Baada ya kipindi kirefu cha miaka 3, Francisca Kirby alikuwa mraibu wa mazoezi. Akiwa hana shinikizo la kuendelea na kazi yake ya mpira wa miguu, alianza kucheza mpira mdogo mdogo. Baadaye hali ya huzuni ilimalizika, akarudia tena kuupenda mpira, na ndipo alipoamua kujiunga tena na timu yake ya zamani ya Reading, na ni baada ya mwaka mmoja. Katika msimu wake wa kwanza, Francisca Kirby alifunga mabao 33. Talanta yake ilirudi kwa vitendo. Baba yake Francisca Kirby ambaye ni Steve Kirby alihakikisha kuwa karibu naye wakati akicheza mpira. Steve Kirby alikuwa akifanya kazi zake usiku ili aweze kuwa na Francisca wakati wa mchana. Sura halisi na mapenzi halisi ya Fran kwenye soka yalirudi na alikuwa akifunga kila uchwao. Hatimaye nyota ya Fran Kirby ilianza kung'ara. Ndoto yake ikatimia alipoitwa kwenye timu ya taifa ya wanawake ya England na kupata wasaa wa kushiriki chumba kimoja na Jill Scott, Farah William na wengine kibao. Aliporudi Reading mnamo mwaka 2012, katika mechi 21 alifunga mabao 33 na kuwa mfungaji bora wa ligi ya kusini ya wanawake wa daraja la kusini msimu wa mwaka 2012-13. Mnamo mwaka 2014 Kirby alifunga tena mabao 24 na kuipeleka klabu yake ya wanawake ya Reading hadi nafasi ya 3 kwenye ligi kuu ya wanawake daraja la pili. Kwa mara nyingine alikuwa mfungaji bora msimu huo. Mwaka 2015 Fran Kirby alifunga mabao 11 katika mechi 5 za ligi. Umaarufu wake ukazidi, ndipo Chelsea ilipomuona na kuamua kumnasa nyota huyo baada ya kombe la dunia la wanawake mwaka 2015 kwa ada ya uhamisho isiyojulikana hadi hivi sasa. Akiwa Chelsea aliendelea kutikisa, Alipoisaidia Chelsea kutoa taji la FA la wanawake mwaka 2015 baada ya kuicharaza Notts County kwa goli 1-0 katika uwanja wa Wembley, na hili lilikuwa taji la kwanza la wanawake kwa timu ya Chelsea. Hivi sasa ameshinda mataji mengi makubwa nchini Uingereza akiwa na timu ya wanawake ya Chelsea. Tuzo binafsi nazo hazimpiti kushoto kutokana na umari wake, akishinda tuzo ya PFA ya wanawake mara mbili katika msimu wa mwaka 2017-18 na msimu wa mwaka 2020-21 na kuwepo kwenye kikosi bora cha wanawake cha mwaka katika misimu hiyo ambayo ameshinda tuzo hizo, pamoja na kushinda tuzo ya mwanasoka bora kwa upande wa wanawake. Huyo ndo Fran Kirby ambaye amekuwa akifanya vizuri katika kikosi cha wanawake cha Chelsea. Ili uweze kupata habari zote za Chelsea kwa lugha adhimu ya Kiswahili, hakikisha kwamba una subscribe channel ya Darajani1905 ili uweze kupata habari zote za Chelsea kwa lugha adhimu ya Kiswahili. Lakini pia hakikisha unatufuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii @Darajani1905. Mimi naitwa Hosea kutoka Darajani, mpaka wakati mwingine, hasta la vista.